Asante. Kwa majina naitwa Everlasting Liaro, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA. Tuko leo mtaani kutembelea na kuona hali ya huduma baada ya kukamilika kwa matengenezo. Mnamo tarehe 1 Julai tulitoa taarifa kwa wananchi kwamba tutakuwa na matengenezo ya saa 8, lakini matengenezo yalienda kwa zaidi ya saa 10. Matengenezo ya kinga ya umeme ambayo yalikuwa yanafanywa na wenzetu wa shirika la umeme nchini, na baada ya kukamilika tuliweza kuwasha mtambo baada ya saa 12. Na mitambo ambayo ilikuwa imeathirika ni mitambo ya Ruvu Juu na Ruvu Chini ambayo inalisha asilimia 91 ya wakazi wa Dar es Salaam. Asilimia 91 ni vyanzo vyetu vya maji ambayo tunavitegemea. Ruvu Juu ina supply kwa wananchi kwa zaidi ya asilimia 36 na Ruvu Chini ni kwa zaidi ya asilimia 50. Kwa hiyo ni vyanzo vikuu vya maji ambavyo wananchi wanavitegemea. Kwa hiyo hatukuwa na maji kwa muda huo. Kwa hiyo baada ya kumaliza kazi hiyo mnamo Julai 2 tuliwasha mitambo na sasa tukaona ni wakati mzuri wa kutembelea maeneo ya kihuduma ili kuweza kujua kama wananchi wanapata maji na kama kuna changamoto ili tuweze kuzitatua. Na maeneo mengi yameshaanza kupata maji na mpaka leo Julai 3 jioni tunategemea kutakuwa maeneo mengi ambayo yamebakia kama vile Mburahati, tuna maeneo ya Kigogo, tuna maeneo ya Tabata, tuna maeneo ya Temeke, tuna maeneo ya Kiwalani. Ni maeneo machache ambayo yamebakia maji kustabilize. Yaani maji yanatoka lakini yanatoka kwa msukumo mdogo. Kwa hiyo tuna maeneo hayo, lakini maeneo mengi yaliyobakia kuanzia Ruvu Chini, Bagamoyo mpaka katikati ya jiji tumepita maeneo mengi, huduma ipo na ni kwa maeneo machache ambayo yana changamoto, na hiyo ni spidi ndogo ya maji, tunasema low pressure, ambayo inaendelea kuwepo kwa maeneo hayo. Na timu zetu za ufundi zipo, zimejigawa, zinakesha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma ya maji inaimarika katika maeneo hayo. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi wa Dar es Salaam na Pwani ambao chanzo chao kikuu cha maji ni Ruvu Chini na Ruvu Juu kwamba leo Julai 3 tunategemea kwamba maeneo yote yatarudi katika hali yake ya kawaida na wananchi wataendelea kuhudumiwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA.
Kwa jina naitwa Ahmed Halfan Masudi, ni mkazi wa Msasani, Bonde la Mpunga.
Hali ya upatikanaji wa huduma ya maji kwa sasa?
Hali ya maji ndani ya siku mbili hizi kabla leo yalikuwa maji hayatoki, yalikuwa kwa tabu yani. Unaweza kuvizia usiku, unaweza kachuruzika ukachota ndoo mbili tatu yakakata. Kiamka asubuhi hakuna maji. Ndani ya siku mbili hizi tulikuwa hatuna maji. Mpaka ilifikia mpaka tunaenda kuchota kuomba kwa majirani, yani wenye visima. Kwa sababu maji ni muhimu ndani, alafu vyoo vyetu vya ndani hivi lazima uwe na maji mengi. Ukiwa ukijisaidia uflash maji mengi. Sasa lakini kuanzia usiku wa leo maji yameanza kutoka alfajiri. Mke wangu aliamka alfajiri akachota chota madoo, akajaza vyombo vyake, baadaye akakatika. Kukatika baada kama muda sio mrefu walokuja watu wa DAWASA hawa bwana wakatuuliza mnaendeleaje hapo maji? Akamwambia maji hayatoki, angalia vizuri, wakarekebisha rekebisha kufungua, sasa hivi yanatoka.
Kwa jina naitwa Mkakata Abdul Mkakata, ni mjumbe wa kamati ya mtaa Kambangwa. Hali ya upatikanaji wa maji kwa siku mbili hizi kuanzia jana na leo, huduma nzuri, lakini siku za nyuma upatikanaji wa maji ulikuwa adimu. Unaweza kukata siku tatu nne maji hayapatikaniki mtaani.
Unaposema huduma nzuri unamaanisha nini?
Kwa mfano kama leo toka asubuhi mpaka sasa hivi maji yanaendelea kutoka, isipokuwa tu kuna changamoto ya maji mengine yana asili ya uchafu. Kwa hiyo ukifungua yanatoka maji na uchafu, yani ile hayako katika weupe kama unaotakiwa maji.
Mlikaa bila maji kwa muda gani?
Tulikaa bila maji kwa muda mrefu, lakini alikuwa anatoka, mfano leo akitoka siku mbili tatu apate maji, baada hapo anakuja kutoka tena.
Latifa Ahmed Masudi, mkazi wa Msasani, Bonde la Mpunga. Yaani walitutangazia, walisema masaa 8 maji ndio yatakuwa kuna matengenezo.
Na baada ya masaa 8?
Basa baada ya masaa 8 ndio usiku kutoka usiku tukafungua alfajiri tukakuta maji. Baadaye tena akakata.
Baada ya kukata?
Akakata tu baada kidogo alipokata tena tumekaa kaa kidogo tukaona mafundi wamekuja wakasema angalieni maji, tunafuatilia marekebisho kama maji yanatoka. Wakafungua kweli tukakuta maji yanatoka.